السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. Watukufu wa Kiislamu, nakusieni kama ninavyotakiwa kuhusia na kuipa nasaha nafsi yangu mwanzo ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi khutbatina al-yawma natakallamu an ilaji kaswati al-qalb. Katika khutba yetu ya leo insha Allah biidhnillahi tabarak wa taala tutazungumzia kuhusiana na tiba ya magonjwa ya moyo ya maanawia, sio hisia kama vile kuumwa na maini na nini na vitu, moyo kwa maana amradhul qulub maanawia, maradhi ya nyoyo kimaana, yani kama vile kuwa na shaka na dini ya Allah, kuwa na wasiwasi na kitabu cha Allah, kuyatilia shaka mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuwa na wasiwasi na ndugu zake Waislamu ambao wako katika manhaji iliyokuwa moja. Hii ni katika sehemu ya maradhi vile vile. Tiba yake ni ipi? Ilaju kaswatul qalb, tiba ya ugumu wa nyoyo. Na nyoyo zinatofautiana ugumu kwa kadiri ya maasi ambayo mtu anayafanya, na hakuna aliyetengenea moja kwa moja kwamba huyu yeye hana maasi yoyote, Muislam yuko safi, hana maasi yoyote. Hilo jambo kamwe hutolikuta. Hakuna asiyekosea. Kullu ibn adam khata'un wa khairu khata'ina at-tawwabun. Kila mwanadamu, Mtume ya Allah anasema ni mwenye kukosea, ni mwenye kufanya makosa kwa kadiri ya imani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na walio wazuri, walio bora katika wale wakoseaji ni wale wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu wote wanakosea, Muislamu yoyote anakosea, hata awe ni nani. Almasum humul malaika wan nabiyun wal mursalun, waliohifadhiwa na makosa kutokosea ni malaika wa Allah na manabii na mitume wa Allah. Wao wamehifadhiwa kutoingia katika makosa yoyote. Hata ikionekana kwa mtazamo wa kibinadamu kwamba mtume fulani alikosea, basi ilikuwa ni mafunzo, si kukosea kule. Lazima aingie katika yale ili Allah aufundishe umma wake mtume huyo. Waliobakia wote ni wenye kukosea na nyoyo zao zinakuwa na kasawa kwa kadiri ya maasi waliokuwa nayo. Ndio maana utaona kwamba katika Uislamu Allah akatutahadharisha sisi waumini Waislamu tusije tukawa kama Mayahudi, na akatupa tiba ya maradhi ya maanawia Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka Allah anasema hivi, haujafika wakati tu, alam ya'ni lilladhina amanu, hivi bado haujafika wakati tu kwa wale ambao walioamini, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, hivi haujafika tu wakati wa nyoyo zao kunyenyekea kwa Allah, wa kumtaja Allah, wama nazala min alhaq, baada haujafika wakati tu waumini hawa kunyenyekea nyoyo zao katika jambo jingine, jambo la pili, kunyenyekea katika yale ambayo yameteremka katika haki. Haq huwa alquran wa kalamu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam huwa alhaq. Haq ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na haki ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyo sahihi, yaliyopokelewa kutoka kwake. Hayo ni haki, hayo ni sawa sawa na Qur'an. Inama utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani, yani maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yakunu kalladhina utul kitaba, na wala wasiwe waumini kama wale ambao walipewa kitabu min qablu, huko nyuma, yani Mayahudi na Manasara. Fatala alaihim alamadu, hao waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara ulirefuka kwa wao umri. Alamadu alumur, umri ulirefuka, badala ya kutarajiwa kwao kwa kurefuka umri wao nyoyo zao ziwe laini, lakini Fakasat qulubuhum, ikawa ndio sababu ya umri kurefuka kuwa ngumu zaidi nyoyo zao. Wa kathirun minhum fasiqun, na wengi mno miongoni mwao katika Mayahudi na Manasara walikuwa ni watu ambao wenye kutoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu. Fahiya kalhijarati au ashaddu kaswa, kwenye aya nyingine nyoyo zao zikawa ni ngumu zaidi kuliko mawe, kama vile mawe. Fahiya kalhijara au ashaddu kaswa, ugumu wake ukawa kama mawe, na sote tunafahamu ugumu wa jiwe. Basi nyoyo za Mayahudi ni ngumu zaidi kuliko hata mawe, au ashaddu kaswa, au ngumu zaidi kuliko hata hayo mawe. Wa kathirun minhum fasikun, na wengi miongoni mwao Mayahudi walikuwa ni watu waliotoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ibtuliya birrani au kasawa alqalb, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjaribu moyo wake ukawa umefanya kutu, umeziba wote, au kasawa, au ukawa una ugumu fulani, au ukawa una ukungu fulani, au ukawa una vumbi vumbi. Maana nyoyo za mu'min, moyo wa Muislam, mu'min wa kweli haufikii katika ran. Kwenye hadithi ya Mtume ya Allah, ran inakuwa ala alkafirin, juu ya makafiri ndo nyoyo wote uziba, na vumbi vumbi na ukungu huwafika almuttaqun, wale ambao wenye kumcha Allah, wazuri, watu wa taa, watu wa dini, basi hupata ukungu nao vile vile hao. Na mambo fulani mtu akiwa nayo basi ukungu atakuwa nao tu wa mbali sana hivi, kama kuwa na wasiwasi na ndugu zake, kutowaamini, kujiona kwamba ndio yeye tu, kwa bali hufanya vumbi, hufanya ukungu, au hupata al-ghubara, vumbi, likawa kuna vumbi fulani katika moyo wake ambalo huwapata almuttaqun almukarrabun, watu ambao wenye kujikurubisha kwa Allah, wazuri wa taa, basi pia wanaweza wakapata vumbi vumbi katika nyoyo zao. Yote haya ni katika aina ya maradhi ambayo Muislamu mu'min anatakikana ajitahidi kwa kadiri itakavyokuwa kusafisha moyo wake huo ukawa safi. Ilaju kaswatul qalb, tiba ya kutibu maradhi haya. Miongoni mwa tiba hizo, fa alaihi an yubadira, ajilazimishe Muislamu huyo kila wakati akimbilie biilaji dhalika, kutibu ugonjwa huo wa ugumu, kasawa, ran au tibu, bikathrati tilawati alquran, wala sizarau, akithirishe jambo la kuisoma Qur'ani sana, akithirishe sana kuisoma Qur'ani ma tadabburihi, pamoja na kuizingatia Qur'ani, kwa sababu Qur'ani si maneno ya mwanadamu yale. Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa aqidatu ahli sunna wal jamaa, aqidatu sahaba, itikadi ya masahaba, itikadi ya maimam. Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote atakayeyasoma basi moyo wake utasafika, moyo wake utasafika mwenye kuisoma Qur'ani, kwa sababu yale si maneno mwanadamu, ni maneno ya Allah. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajiruhu hatta yasma kalam Allah thumma abligh ma'manah, na iwapo yoyote katika washirikina awe Muhammad atataka umlinde kutokana na mashambulizi makali ya masahaba wako, wapige Mayahudi na makafiri katika ghazwa, mshirikina akauona ule moto mkali kutoka masahaba, kuna hapa sio pale pa kuchezea, nitakufa sasa hivi. Akaja kwako wewe anataka ulinzi, faajir, mlinde, lakini kwa lengo hata yasma, endelea kumlinda mpaka ifikie mwisho apate kuyasikia kalam Allah, maneno ya Allah, yani Qur'an. Thumma abligh ma'amana, kisha mfikishe pahala pa amani. Yamekuwa hayo kwa sababu wao ni watu wasiofahamu hawa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah, wanataka wayabadilishe maneno ya Allah. Qur'an kalamullah, ni maneno ya Allah, ghair makhluq, wala hayakuumbwa Qur'an. Qur'ani haikuumbwa, si kiumbe. Na lau kama Qur'ani ingekuwa ni kiumbe, mastaadha bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume asingetaka ulinzi kwa kutumia Qur'ani ajilinde. Kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falak. Asingetaka ulinzi katika Qur'ani kwa sababu mtume yuko mbali sana na kutaka ulinzi kwa kiumbe yoyote. Lau kama Qur'ani ingekuwa ni maneno tu yoyote yale si ya Allah, asingetaka ulinzi mtume ya Allah. Hii ni kuonesha kama Qur'ani maneno ya Allah na si kiumbe. Qur'ani si kiumbe. Kwa hiyo tiba ya kutibu moyo wako Muislamu kutokana na kasawa yoyote ni kujilazimisha kuisoma Qur'ani kwa wingi, kujilazimisha kuifahamu maana ya Qur'ani, kwa sababu yale ni maneno ya Allah mwenyewe.
Wako utasafika. Likathrati tilawati alquran wa tadabburi maanihi, na kuizingatia maana yake. Fa innahu shifaa'un lima fi sudur, Qur'ani ni tiba kwa yale maradhi yote yaliyomo ndani ya nyoyo. Baadhi ya maulama wakasema sio maradhi tu ya maanawia, hata maradhi ya hisia vile vile. Kuna vitu vinamsumbua ndani ya moyo wake, maradhi madaktari wameshindwa, basi naam, Qur'ani itatibu maradhi hayo. Kwa ushahidi wa aya ya Qur'ani, ya ayuha nnasu kad jaatukum mau'idhatun min rabbikum, enyi watu imekujilieni mauidha kutoka kwa Mola wenu, wa shifa'u lima fi sudur, na poza la kutibu maradhi yale ambayo yaliyomo ndani ya vifua vyenu, wa hudan, na ndani ya Qur'ani mna muongozo wa kila kitu, wa rahma, ndani ya Qur'ani mna rehma nyingi sana, lilmu'minina, kwa watu waumini wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wanunazzilu min alquran, na tumeshusha sisi katika Qur'ani, ma huwa shifaa'un wa rahma, yale ambayo ni poza na rehma, lilmu'minin, kwa waumini. Wala yazidu dhalimina illa khasara, na wala Qur'ani hiyo haituwazidishia madhalimu wasiamini Qur'ani isipokuwa ni khasara tu. Kul huwa lilladhina amanu hudan, waambie wale ambao walioamini ndani ya Qur'ani mna mwongozo wao, wa shifaa, na tiba ya maradhi yao mbalimbali. Walladhina la yu'minuna fi adhanihim waqr, na wale ambao wasioamini katika masikio yao mna uziwi. Wa huwa alaihim ama, na hiyo Qur'ani imewafanyia upofu, hawaoni chochote ndani ya Qur'ani. Ulaika yunadauna, hao kama kwamba wanaitwa min makamin baidin, kutoka sehemu ya mbali sana, na wao wako mbali. Mtu anaita fulani we, je, atasikia mtu huyo? Hiyo Qur'ani mafunzo yake yako karibu sana, elimu yake iko karibu sana, lakini kwa mtu ambaye ni kafiri kwa Qur'ani, hata awe ni msomi kiasi gani, itakuwa sawa sawa ni mtu ambaye anaitwa kutoka kwa mtu ambaye yuko mbali, anamwita mtu huyo, anaona kivuli kile na kule kubaya sana, anamwita fulani, wewe usende huko huko kubaya, atasikia wapi? Basi na kafiri ndio hivyo hivyo. Allah akatutaka nyoyo za waumini ziwe laini, zisiwe ngumu. Moja katika tiba yake ni kuisoma Qur'ani kwa mazingatio yaliyo kubwa sana. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wasairil mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kalla barrana ala kulubihim ma kanu yaksibun. Allah anazizungumza nyoyo za makafiri ambao walikuwa na shaka kubwa sana kuhusiana na jambo la kiyama, wakisema miongoni mwao kwamba kiyama hakipo, na wako miongoni mwao wanaosema kiyama kipo, lakini kuwa kwake kuko mbali sana. Haihata haihata lima tuadu, mbona imekuwa mbali sana, tena imekuwa mbali sana hayo ambayo mmetuahidi ninyi. In hiya ila hayatuna dunya, hayakuwa isipokuwa ni maisha yetu haya ya dunia, ni haya haya tu, na mutu wanahya, wengine tunakufa na wengine tunakuwa hai. Wama yuhlikuna illa dahr, hakuna kinachotuangamiza na kutufanya tufe isipokuwa ni mzunguko mpana wa nguvu sana wa spidi kali ya dunia. Ndio mtazamo wa makafiri. Makafiri wao wanaona kwamba watu wanakufa si kwa sababu muda wao ushafika, Allah amewaandikia, la, ni kwamba dunia ni mzunguko, dunia inazunguka tena kwa spidi kubwa sana, dunia hiyo inazunguka. Watakaoweza kubakia katika dunia hiyo ni wale ambao watakaokuwa na nguvu ya kuweza kuhimili kishindo cha mzunguko wa dunia, au watabakia wasifu. Lakini yule ambaye ni mbovu, asiyekuwa na afya njema ya kujizuia, dunia ikizunguka lazima afe. Kwa hiyo wao wanasema mtu anakufa kwa sababu gari linakwenda kwa spidi, kwa hiyo kuna watu watapuruchuka na kuna watu watashika ile nguzo zake, pipe zake, watabakia. Huu ni mtazamo wa kipumbavu sana kabisa. Kama ni hivyo, mbona kuna watu wana nguvu sana wanakufa na wengine wako hai wazee kabisa? Si hoja kabisa kwamba dunia iko katika mzunguko ambao watu wanashindwa kuzuia, ndio maana wanakufa watu wao.
Bali kila mmoja, likulli ajalin kitab, kila kitu kimeandikiwa katika muda wake. Walipopinga masala ya kiyama, Allah akasema hapana, kalla, kalimatu zajr ni neno ambalo hutumika kwa kukemea. Hapana, hapana, sivyo hivyo wanavyofikiria kwamba mzunguko ndio watu wanakufa. Barana ala kulubihim, bali ishafunika nyoyo zao kutu, kutu zimefunika katika nyoyo zao. Kwa sababu gani? Makani yaksibuna, kutokana yale ambayo waliochuma katika maasi. Wanafanya maasi ya mengi, nyoyo zimefunikwa katika maasi. Kwa hiyo kiama wao hawakiamini. Qala kathiru min almufassirin, wengi katika mufassiruna kwenye aya hiyo wakasema, ran huwa dhambu ala dhambi, ni dhambi juu ya dhambi, hata yasuda alqalb, mpaka inafika wakati mwisho moyo unakuwa mweusi kutokana na mijizambi mengi. Qala Mujahid ibn Jabr Abu al-Hajjaj Makki al-Makhzumi akasema, mwanafunzi Abdullah ibn Abbas ibn al-Umma wa turjuman al-Quran, anasema huwa ar-rajulu yadhnibu dhanb, huyo ni mtu ambaye anafanya madhambi, fayahitu dhanba biqalb, dhambi zinafunika katika moyo wake, thumma yadhnibu dhanb, kisha anafanya tena dhambi, fayahitu dhambu bikalbi, dhambi zinazidi kufunika moyo wake, hata taksha dhunuba kalba, mpaka mazambi yanafunika ule moyo wake, mazambi juu ya mazambi juu ya mazambi, mpaka moyo wote unafunikwa kutoka na mazambi yake mtu. Hiyo ndiyo maana barana ala kulubihim ma kanu yaksibun, bali nyoyo zao zishafanya kutu nzima zote kutokana na yale ambayo waliochuma katika maasi mbalimbali. Mfano huo Allah anaupiga ndani ya Qur'ani ili waumini wawe mbali sana na kufanya maasi mbalimbali, nyoyo zao zisije zikawa na rani, ifika wakati zikawa na rani. Wa fil hadithi alladhi rawahu Abu Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume kasema, inna al-abda idha aqta'a khati'a, hakika mja wakati anapofanya dhambi yoyote ile, nakatat fi kalbihi nukta, hufanyika katika moyo wake kidoto, nukta moja hufanyika katika moyo, sauda, kidoto cheusi. Fa idha nazaa wastaghfara wataba sakula kalbu, basi wakati anapojivua katika dhambi hiyo akaleta istighfari, akatubia, akamsamehe ndugu yake, akamtaka msamaha kwa lile ambalo mkosea, wastaghfara Allah, na akamtaka msamaha Allah, wataba, akatubia kwa Allah, sakula kalbuhu, moyo wake usafika ukawa safi, kidoto kile kinaondoka. Lakini fa in aada zid, akirejea basi huzidi kufanya kidoto, akirejea tena huzidi kufanya kidoto, hata ta'alu ala qalbihi, mpaka moyo wake wote unafunikwa ule kwa mazambi. Wa huwa ran, na hiyo ndio ran. Ikifikia hali hiyo, hiyo ni hali ya ugonjwa ambao hautibiki tena, huyo mgonjwa tena basi, ikifikia tena moyo wake wote ushaziba wote, hiyo ndio ran. Barana ala qulubihim ma kanu yaksubun, hiyo ndio ran alladhi dhakara Allah fi kitabi, ambayo Allah ameitaja ndani ya kitabu chake. Kalla, hapana, sivyo hivyo. Barana ala qulubihim ma kanu yaksubun, bali nyoyo zao zishafanya kutu kutokana yale ambayo waliyachuma katika maasi na maovu mbalimbali. Tiba itakayosafisha moyo wake huo kabla ya kufunikwa wote ni kukithirisha Muislamu kusoma Qur'an sana. Ndipo naporejea katika siyar za watu wema waliopita nyuma, tarahum yukthiruna alqira'ata alquran, utaona kwamba wakikithirisha kusoma Qur'ani, pamoja na kwamba haitakikani kusoma Qur'ani kwa siku moja tu, basi kwa ucha Mungu wao watu wao siku moja Qur'ani yote nzima, yote mtu yote nzima, na hofu sana. Na kila anapoisoma Qur'ani, naam, Qur'ani inampa mawaidha, Qur'ani inampa nasaha, Qur'ani inamwelekeza. Maana Allah anamsemesha wakati wote unaposoma Qur'ani, yukallimuka Allah, Allah anakusemesha Muislamu. Na wewe unapoingia katika sala unamsemesha Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Kwa hiyo ukithirishe kusoma Qur'ani ili moyo wako upate uwe safi. Jambo jingine la kusafisha moyo ni kujitahidi kuondosha kiburi katika moyo. Na mtu, hakuna mtu ambaye amesalimika hata kiburi chembe hana, lazima utakuwa na kiburi kidogo. Japo ya mbali, vipi mwenzangu, uko wapi? Sina mfuate baadaye, mfuate baadaye. Chembe ya mbali sana, chembe ya mbali. Wengine anaweza kumdharau mtu kwa upande wa kielimu, hamna kitu, mtupu kabisa, maneno mtupu kabisa. Na kwingine atasema mbele za watu, mtupu kabisa, hamna kitu pale. Ya Allah, kasawa kasawa ubara. Ajilazimishe ule moyo wake uwe safi, kuwa na husnu dhanni ala akhihi, Amdhanie Muislamu mwenziwe vyema, hata ikiwa namuona amefanya makosa ya waziwazi, amdhanie vyema, itakuwa kufahamu tu, kufahamu hawezi kufanya vile, hakuelewa tu, amdhanie vyema. Au kwingine kaona ndio sawa vile anavyoona, ndio kaona upande wake ndio sawa, lakini amekosea ndugu yangu, amekosea. Usimdhanie kwamba huyu mtu bwana basi tena basi tena, usimdhanie hivyo. Ukiwa na muamala mzuri na ndugu zako wote kabisa, na ukikithirisha kusoma nyenendo za watu wema, manabii, maswahaba, maisha yao yale mazima walivyokuwa wakiishi kuanzia asubuhi mpaka jioni, maisha yao, ukajipamba na akhlaki njema, basi naam, moyo huu utasafika na utakuwa safi, utakuwa safi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.